So I'm urging the court to read the charge carefully.
Mwanaharakati wa kisiasa Morara Kebaso ameachiliwa huru baada ya kuzuiliwa kwa saa kadhaa kufuatia kukamatwa kwake. Maafisa hao wa DCI walimkamata kutoka ofisi yake iliyoko Kahawa Sukari mnamo Jumatatu Septemba 30.
Watoto wa watu. Mtoto wa miaka 8 amepigwa risasi, Ruto anauliza kama bado anaishi. Ruto ni mnyama si mnyama?
Morara ameshtakiwa kwa kosa la udhalilishaji kwa kutumia mtandao kinyume na kifungu cha 27 cha matumizi mabaya ya uhalifu wa mtandaoni. Mwanaharakati huyo alishtakiwa kwa kuchapisha habari za uongo kuhusu mfanyabiashara David Langat. Hata hivyo, wakili huyo mwenye umri wa miaka 28 aliyegeuka kuwa mwanaharakati hakujibu mashtaka kwani mawakili wake walidai kuwa shtaka hilo lilikuwa na dosari.
Mama Mboga was cheated, were cheated.
Baadaye mahakama ilimwachilia kwa dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslimu huku uamuzi ukitarajiwa Oktoba 4.
Our only person who was remaining.
Kukamatwa kwa Morara kulizua mdahalo mkali hususan katika mitandao ya kijamii wakitaka aachiliwe. Pia kukamatwa kwake kumesababisha kundi la vijana kuandaa maandamano nje ya Mahakama Kuu kushinikiza kuachiliwa kwake. Viongozi kadhaa mashuhuri akiwemo Martha Karua, Eugene Wamalwa, Willis Otieno na Jeremiah Kioni pia walihudhuria koti kushuhudia kufikishwa kwake mahakamani.
The particulars were not true. It would not be the name of David Langat. So what is the fear of putting the name of William Ruto as the complainant?
Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.